Unajua watoto wanaopita wanaombaomba, tumegundua wengine wanatumikishwa, yaani nyuma yao kuna watu wengine wanaonufaika na hizo hela. Hii sio habari ngeni. Wewe jiulize, huyu mtoto angalikuwa anaomba mwaka mzima, miaka miwili, hela anawekaga mpaka asivamiwe akanyang'anywa, na akimaliza kuomba anakwenda kulala wapi? Lakini wewe unayetoa kwa moyo mwema hiyo sadaka umpe huyu mtoto, unadhani unamaliza tatizo au unaliongezea tatizo? Kwa sababu mahitaji ya mtoto ni pamoja na alale mahala salama, apate afya njema, shule asome, asikutwe na walawiti na wabakaji, asimezeshwe dawa za kulevya, asitumikishwe kwenye maeneo hatarishi. Mimi napita nasema Mungu atanibariki, nampa huyu. Kumbe kati ya wale watoto ambao mimi nawapa hicho chochote kitu ili Mungu anibariki, nyuma yao kuna watu wanaokusanya zile hela waenda kujenga majumba ya kifahari na kunufaika na hizo hela. Sisemi kwamba wako watoto wengine ambao kweli wana shida. Swali langu, je, huo ndio mfumo wetu wa Tanzania wa kusaidiana kwa utaratibu huo? Alafu mwisho wa siku haki zingine za mtoto huyu hakuna anayejiuliza, au tuje na mfumo rasmi kama jamii? Maana roho za kutoa tunazo, maana si ndio tunatoa, si ndio tunawasaidia, si ndio wanakuja. Mwingine anasema napata mpaka shilingi 15,000 kwa siku, mwingine 20,000, lakini anazipeleka wapi ili zimuendeleze? Mimi na wewe hatujui.
Niungane na wewe kwamba vitengenezwe vituo. Kama Tanzania tuna nia kweli ya kusaidia, tukasaidia kwenye vijana, jamii tutashirikiana. Kama mtoto hana wazazi kweli, yule mtoto asaidiwe kwenye kituo maalum, sio kuomba. Mwenyekiti pale ameongea swala la watu wazima. Kuna watu wazima wengine wana nguvu kabisa. Kuna mlemavu mwingine anaweza akafanya kazi kabisa. Kuna mzee mwingine anaweza akakaa sehemu kama pale kwenye machinga pale, akapewa kinafasi, akafanya biashara, akauza hata nani urembo ambao mtaji wake ni 30,000, 20,000 hadi 10,000. Eleni ya 500 ambao faida yake anapata 200.
Naliunga mkono kwamba litokane na wazo zuri la serikali kutafuta kwa wale ambao kabisa kwa asilimia zote hawana mahali pa kutegemea, vijengwe vituo mahali kadhaa kadhaa. Kwa mfano kama hapa Dodoma kungekuwa na kinajengwa kituo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, yani kwa maana ya kwamba wasio na walezi wakawepo pale. Jamii sasa ni rahisi kusaidia, lakini jamii haiwezi kusaidia kutoa mchango wote bila kuelekeza mchango wake unaelekezwa wapi.